Licha ya Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo kutangaza kusitishwa kwa ukaguzi wa risiti za kielektroniki na kamata kamata, lakini wafanyabiashara wameendelea kusimamia msimamo wao wa kutofungua maduka. Hadi sasa saa 3:30 asubuhi maduka mengi katika eneo la Kariakoo bado yamefungwa, huku asilimia kubwa ya wafanyabiashara wakiwa hawapo nje ya maduka yao tofauti na ilivyokuwa jana. Maduka mengi yalifungwa ni yale ya nguo, bidhaa mbalimbali, jambo ambalo limeendelea kuleta vilio kwa wanunuzi kutoka mikoani na nje ya nchi. Leo ni siku ya pili wafanyabiashara hao wakishinikiza malalamiko yao kusikilizwa.